Nimekuwa nikifuatilia historia ya chuo hiki wakati profesa mkuu wetu wa chuo anaanza miaka takribani 10 iliyopita, kulikuwa na takribani wanafunzi 500 hivi. Hivi leo wanafunzi katika chuo hiki mko zaidi ya 14,900. Hongereni sana uongozi wa chuo pamoja na bodi. Mwenyekiti wa baraza, ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuwekeza katika sekta ya uchukuzi, hasa katika ujenzi wa barabara na madaraja, ujenzi wa reli ya kisasa, ujenzi wa meli, ujenzi wa viwanja vya ndege na ununuzi wa ndege. Uwekezaji huu mkubwa unahitaji wataalamu watakaoendesha na kusimamia kwa ustadi miradi hii kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi yetu. Na hapa nimepata wito kwamba mojawapo ya changamoto ni vile wanafunzi mkimaliza ama mkihitimu, ajira soko ina changamoto. Lakini chuo chako, makamu mwenyekiti wa baraza, nataka niwahakikishie kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi tuna wataalamu ambao wako pale wizarani wasiopungua 30 waliosoma chuo hiki cha NIT na wameajiriwa na serikali kuu, na bado ukienda katika idara na taasisi zingine pia wapo wengi. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba tutaendelea kuajiri katika wizara hii, lakini hasa hasa pia katika miradi inayoendelea na itakayofuata. Serikali imewekeza zaidi ya trilioni 16.1 kwenye ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, na sasa tutaanza nyingine kutoka Tabora kwenda Kigoma. Kwa swala la local content, kwenye mikataba tunayoingia sasa hivi tumeweka kipengele cha kuajiri wazawa asilimia isiyopungua 50 ya kazi hizi, hadi hapo kiasi cha shilingi zaidi ya dola za Kimarekani milioni 200 ambazo katika mikataba ambayo tunaingia nao na wakandarasi zitumike kwa ajili ya local content. Kwa niwahakikishie kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan itaendelea kuwajali wazawa kama local content. Kwa wahitimu ambao leo ni siku yetu muhimu na ni siku yenu muhimu pia, napenda kuwapongeza sana nyote kwa jitihada mlizofanya wakati wote wa masomo yenu hata kufikia hatua hii ya kutunukiwa vyeti leo hii. Hongereni sana. Ninatambua kuwa tuzo mtakaoipata leo ni msingi kwenu katika safari ndefu ya kuwa na kuwa hazina kubwa ya rasilimali watu inayotegemewa sana na taifa letu, na hususan katika sekta hii ya uchukuzi na usafirishaji. Ushauri wangu kwenu, mridhike na utaalamu huu mlioupata. Endeleeni kutafuta utaalamu wa juu zaidi ili taifa liwe na wataalamu wa kutosha na wenye sifa zote zinazohitajika katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji. Kwa wakufunzi ama mnaobaki, hususan wanafunzi, katika zama hizi ambapo kuna mabadiliko makubwa ya teknolojia, ni dhahiri kwamba ubunifu ni jambo muhimu kwa nchi yetu katika kujenga uchumi imara na ustamilivu. Hivyo, wanafunzi mnaoendelea na mafunzo, kuweni wabunifu na kusoma kwa bidii ili mnapomaliza masomo yenu muweze kuwa na maarifa na ujuzi wa kutosha. Maarifa na ujuzi huo utawezesha kujiajiri au kuajiriwa, ukizingatia uchumi wa kisasa unahitaji nguvu kazi zenye maarifa na ujuzi zaidi. Hivyo ni rai yangu kwenu, mjitume katika masomo yenu. Hiyo ni kwa wanafunzi wanaobaki. Lakini kwa wafanyakazi wa chuo, wahitimu hawa ni matunda ya kazi yenu nzuri, kazi zenu nzuri mlizozifanya. Kwa hiyo dumisheni na kulinda jitihada hizi katika kufikia malengo ya kuwapa wahitimu elimu bora kwa mahitaji ya nchi yetu. Bila ushirikiano wenu mahafali haya yasingekuwepo leo. Rai yangu kwa wataalamu ni kwamba ongezeni bidii katika kazi zenu kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu.
Kwenye upande wa mahafali ya leo utatunuku tuzo mbalimbali kwa wahitimu 2771, asilimia 39 ni wa jinsia ya kike, na tuzo hizi zinaanza kwenye astashahada ya awali mpaka shahada ya uzamili. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda niwapongeze wahitimu wetu wote hawa 200.
2771. Sasa mngefeli wote, mahafali ya 38 ingekuwepo kweli? Hongereni sana, hongereni sana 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 sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wametuheshimisha hawa vijana, maana vinginevyo ingebidi mahafali isiwepo. Na naamini vijana, safari haikuwa rahisi kihivyo, ilikuwa na milima, mabonde na kona nyingi, lakini hatimaye leo imekuwa. Hongereni sana.